Nne nzuri kabisa tarehe 15 mwezi wa pili 2022 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema ASEC walia na uzoefu. Ni baada ya kuchukua kipigo cha magoli 3-1 mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika michuano ya kombe la shirikisho. Yanga yaikabili Biashara FA ni leo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema Kagera Coastal Union zatinga robo fainali ya FA. PSG Real Madrid kivumbi Ulaya. Na habari nyingine nasema Super D ashukuru TPBRC kulipa deni la Mbilinyi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga biashara kukipiga usiku ni kwenye mchezo wa FA ikiwania kutinga robo fainali kabla ya kuwavaa Mtibwa Sugar kwenye ligi ya NBC Premier League. Pablo asema Simba bado ina kazi kubwa, na Guardiola asema natumaini Sterling atabaki. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yawapa zawadi ya Valentine mashabiki wake. Yanga kuikaribisha Biashara kwa Mkapa. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Pablo roho kwatu. 3-1 ushindi uliopata Simba katika mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Mimosa Sasi. Wadau wamlilia katibu DRFA. Zuchu Khadija Kopa kutoa kolabo. Yanga Sports Club yaitambia Biashara United. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Biashara United yapania kuwaondoa Yanga. Dige asema nahisi Man U tumerogwa. Klopp asema Mo Salah bado yupo sana Liverpool. Na habari nyingine nasema Khadija Kopa asema niliolewa ndoa 4 na zote niliwaacha mwenyewe. Gazeti la Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga vitani leo, mastaa wawili kukosa mchezo huo. Tetesi usajili Ulaya zipo katika gazeti hili. Rudiger karibu kukubaliana na klabu ya Chelsea. Lionel Messi ataisaidia PSG? Hilo ni swali. 16 bora ligi ya mabingwa Ulaya yaanza leo. Gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema Msuva afunguka kuhusu wapi atacheza msimu ujao. Habari nyingine nasema Yakuba anarejea mdogo mdogo Yanga. Dige asema nahisi Man U tumerogwa. Upendo wa Profesa J somo kwa mastaa Bongo. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Inonga arudisha mkwanja Yanga. Amkimbia Mayele airport, asimulia mkanda mzima. Na habari nyingine nasema Nabi aicheza mechi kiprofesa, Biashara watamba hamtaamini. Simba wapewa mchongo CAF. Mchongo gani huo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Star Azam afungukia hat-trick. Kombe la Azam Sports Federation Cup leo Jumanne, Tanzania Prisons versus Polisi Tanzania saa 10 kamili jioni. Man United versus Brighton ni leo Jumanne saa 5:15 usiku huko Old Trafford. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema kisa Simba, GSM ampa maagizo maalum Mayele. Simba wasema hakuna wa kutuzuia kafu. Pablo wasema wanapiga nje ndani hadi robo fainali. Kocha Aseki mwenyewe amekubali. Nabi awapangia Biashara United mziki mnene. Boss Simba atupa dongo Yanga. Cross dongo leo ni PSG versus Real Madrid saa 5 kamili usiku na Sporting CP versus Man City Jumanne saa 5 kamili usiku. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa pili 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumanne njema.